With your new laws that you want to bring in, you have specified that you want the removal of the IEBC live stream results. Angalia Ruto, usituchezee, sisi si watoto wadogo. Tafadhali. Na ninakwambia tena, don't play with Kenyans. Remember, I'm warning you, Mr. Ruto, you are not playing with the Kikuyus alone.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, we are your favorite channel ambayo tunakupatia stories zinazotokea nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza pale kuweza kututizama endapo tutakuwa tuna post chochote pale. Tunashukuru kwa wale ambao wameweza kusubscribe, tunashukuru kwa wale ambao wameweza kutufanya tukaweza kufika 20K subscribers, na we are eager to go to on about 50K subscribers very soon. Hii jambo la IEBC limeweza kuwawacha wengi na maswali sana. Wengi wanajiuliza, wengi wamebaki na viulizo. Je, why Mr. President awe hajateua hii IEBC chairmanship, hajateua wale viongozi wa IEBC? Je, ni kwa nini? Je, ni mbinu gani ama ni nini ambacho rais amehofia kutoteua hao viongozi wa IEBC? Kuna wengi wameweza kuongea, tumepata kama pale pale mitandaoni, kuna wengi wanazomea rais kuhusu hii mambo na IEBC, but kwa sasa hii kuna clip moja yenye imenifanya niweze kushare na nyinyi kutoka kwa mwanaharakati mmoja ambaye anaishi nje za nchi anayejulikana kama Dr. Amkeni. Hebu sikiza jinsi ameongelea kuhusu IEBC and then tutakuwa tunaendelea.
A very good morning, my fellow Kenyans. In today's topic, I would like us to discuss just a little bit about the IEBC and what has been going on lately in our country. Mr. President, if I may start, you have proposed new laws to improve power transition ahead of the 2027 election. Oh, that's very good. I praise you for that. But with your new laws that you want to bring in, you have specified that you want the removal of the IEBC live stream results. Angalia Ruto, usituchezee, sisi si watoto wadogo. Tafadhali. Na ninakwambia tena, don't play with Kenyans. Remember, I'm warning you, Mr. Ruto, you are not playing with the Kikuyus alone. You are playing with Kenyans. Kwa sababu in Kenya, wao unataka kuondoa the live stream result ili nyinyi mliokaa mle ndani ambao kwamba mna manage zile voters za kura za watu, so you can do and mingle with them and do whatever you want. This thing will not happen. I'm telling you. Let me say this, Mr. President. We have had no IEBC commissioners since 2023. What have you got to say towards that? There has been by-elections here and there. Kuna wabunge waliofariki, kuna ma MCA walioondoka. Elections zitakuwa managed namna gani kama hatuna IEBC commissioners since 2023? Eh? When you know very, very clearly that the IEBC must be reviewed by March 2023 according to 2010 Constitution. Kwa hivyo unajaribu kutuchezea. Tukikuuliza haki zetu unasema tumetumwa na Wakikuyu. Eh? Hapa, apart from this commission, these commissions are long overdue. The last constitutions reviews that we had in the IEBC was in 2023. Hawa ma IEBC walio, the commissioners ambao kwamba walio retire nani? Wafula Chebukati, yule mwingine anaitwa nani, Guyo, Boya Muli, na nani yule mwingine? I'm sorry, Boya Muli na Abdi Guliye.
Hawa waliretire in 2023 kama sikosei, eh? Kwenye January huko, na wale wengine commissioners wanne wakaresign kwa sababu ya 2022 elections. Kwa hivyo sasa Kenya tunapelekwa tu hivi hivi kimsumba msumba. No IEBC, no IEBC commission, so you people can do whatever you want to do. Mr. President, the IEBC is in a great limbo at the moment. Na wacha nikwambie, last but not least, hawa IEBC ambao kwamba mtakao kuja kuwachagua, don't play fools with us, kwa sababu according to our constitution, no one should work with the IEBC when he or she has been involved in any form of political party in the last preceding 5 years. Mimi nimekwambia Mr. Ruto, wewe we know you are going before 2027. That one we are sure about. Lakini nimekwambia, if you want to play Mickey Mouse business with us, there will be no elections in Kenya and there will be no you in State House. Trust me. If that is what you want, kwa sababu Kenyans will not allow it. Don't, and I repeat, don't play Mickey Mouse business with us. Wewe mpaka hivi sasa the IEBC was supposed to be reestablished, reviewed by March 2023. Now hii tunakwenda sana ni 2025. The IEBC has not yet been reviewed and yet we have outstanding cases. Bado hazijatoka verdict. Martha Koome, judiciary, verdict bado hazijatoka ya zile kesi ambazo kwamba zililetwa na kina Mheshimiwa Omtatah, zilizoletwa na kina Azimio, eh? Verdict bado hazijatoka. Kwa hivyo mumezuia kutoa verdict kwa sababu IEBC hakuwezi kuwa na election ikiwa zile verdict kule bado hamujatoa ya zile kesi za IEBC. So you are playing fools with us. I'm asking you, Martha Koome, and the rest of the judiciary, are you working for Ruto? Tell us then. Give verdicts. Kwa sababu tutakuwa vipi sisi tuwe na election wakati ile kesi mlioletewa nyinyi kule bado hamjatoa verdict? Halafu sisi huku tupange election tena nyingine. You are trying to make us fools. Eh? You give a verdict on that side as soon as possible. Na huko IEBC iwe created, iwe reviewed. That is what we know. Mr. President, nimeona jana, sijui kama ni juzi, umechukua sijui karibu 3 ama sijui ni 4 ministers, I don't know, kina Mutahi Kagwe, sijui kina nani, I don't know, you know them. Umekwenda umewachukua from Central Province, sijui from Mlima, sijui from where, umewaleta, umewapa. Sasa nakuuliza Mr. President, kama wewe hawa Wakikuyu huwaogopi, kwa nini unachukua viti unawapelekea wao kule ili wao kule wawe mawaziri? Are they the only Kenyans? It means you are afraid of them.
Yeah. Hivyo ndivyo Dr. Amkeni ameweza kumpatia warning, ameweza kumpatia onyo our President William Samoei Ruto kuhusu hili swala la IEBC. Kama unavyokumbuka, it's about 2 years tuweze kwenda kwenye hii uchaguzi wa 2027. Ni 2 years, just imagine. Kama ni kesho tu tutakuwa 2025, 2026, 2027. Hata tuseme tu ni mwaka tu mmoja, kwa sababu ule mwaka mwingine itakuwa ni ile kujitayarisha tayarisha tu. It's about just tuseme tu ni mwaka mmoja tu na miezi tu hivi, ndio tuweze kuingia kwenye hiyo election ya 2027. Hii jambo la IEBC limeweza kufanya wengi, kama unavyokumbuka kuna sehemu tofauti tofauti wabunge waliweza kuliaga. Kuna sehemu zingine kuwa unapata kuna mbunge ametolewa pale kwa nini, kwa ubunge akapeanwa kama kwa CS. Hizo sehemu ama hizo bunge hazina viongozi kama unavyokumbuka.
Place mingi kwa saa hii hawana viongozi kwa sababu shida nini? Ni IEBC. Ndio maana hili jambo linawakera wengi sana, ndio maana hili jambo linawafanya wengi wanakuwa na headache zaidi, wanajiuliza what's happening in Kenya, nini inaendelea hapa nchini? Why is it that rais hawezi kuteua viongozi wa IEBC? Why is it inamfanya yeye anakuwa na yule ugumu wa kutengeza hiyo mambo na IEBC? Jinsi Dr. Amkeni ameweza kusema kwenye hiyo clip, kama umesikiza vizuri, inaonekana kuwa huyu msee mali yuko ni kama it is like the guy is somewhere, wamekaa tu mahali anaangalia mienendo za watu. Ni kama tu yani, kama uko kwa kampuni na unataka upatie mtu cheo fulani, you have to sit down kama wewe ni kiongozi ama wewe ni HR kwa hiyo kampuni ama wewe ni GM kwa hiyo kampuni, unakaa tu unaangalia mfanyikazi mwenye anafanya kazi vizuri ama mfanyikazi mwenye mnaendana vizuri kwa vitendo ama mwenye anakufurahisha pale kwa vitendo, ndiposa uweze kumpatia kazi. So it seems for now jamaa ametulia tu mahali anangoja, anaangalia nani mwenye anaweza ni favor pale 2027. So hii ndo umeona Dr. Amkeni ameweza kupatiana warning na kusema kuwa itaruhusu tutaruhusu rais aweze kuteua kiongozi wa IEBC ama chairman wa IEBC pale, mtu mwenye amewahi husika kwenye siasa. Hiyo utapata tu jinsi anachagua ma cabinet secretaries, anaweza chukua mtu pale kwenye siasa, msikia amembandika pale kwenye IEBC. Hii ndo haswa jambo haswa limemfanya Dr. Amkeni kupeana hiyo warning na kupeana hiyo onyo, na pia ameweza kupeana hiyo onyo ya kusema kuwa we delay tu, ungoje hiyo mwaka wa 2027, ufikirie kuwa utaendelea. Ile ni ile tactics wengi wanasema rais ako na zile tactics za kungoja mwaka ufike 2027, kutakuwa obvious no IEBC chairman, aendelee kuongoza until atengeze IEBC ndiposa tuweze kuingia kwa election. So huyu Dr. Amkeni ameweza kusema pale there will be no, kama ni mbaya ni mbaya, there will be no presidency in the office. Kila mtu atakuwa anaenda nyumbani. Je, kama wananchi, where will you be? Nini ita happen hiyo siku ama nini ita happen huo mwezi ama huo mwaka? No IEBC, miaka zimefika pale za watu kwenda nyumbani kupigiwa kura, hakuna IEBC ya kuandaa hiyo election. Kama unavyokumbuka, kuna sehemu ambazo zimeweza kutolewa wabunge zikawekwa, kukawekwa wabunge pale kwa ma CS, unapata hizo area zina mbunge, unapata kuna area zingine mbunge alikufa. Haya, hizo area zina mbunge na kwa saa hii hakuna mtu anashughulikia hicho kitu. So hiyo ndio imeweza kumfanya Dr. Amkeni ameweza kuingia kwenye mtandao pale, ameweza kuamka na kuweza kupatia onyo kubwa kwa Dr. William Samoei Ruto kuhusu hili swala la IEBC. Unaweza kucomment pale, unaweza rusha comment pale kwenye comment section uweze kutuambia what is your opinion on this, what is your opinion on formation of IEBC, ama wewe unahisi ni nini haswa kinafanya hii shughuli inakuwa delayed, ni nini haswa inafanya kuwa rais azingatii ama ana haja na kufanya hiki kitendo cha kumchagua kiongozi wa IEBC ama chairman wa IEBC. And guys, it's better kama huja subscribe pale, unaweza bonyeza pale kidude cha subscription button na mambo yatakuwa vizuri sana. Tutakuwa tunakutupia chochote tu ambacho tutakuwa tumepata ambacho tutakuwa kimeingia kwenye mitandao. Pia tutakuwa tuna share at least tuweze kupush na tuweze kutengeza hii family igrow zaidi. And guys, let us meet in the next episode.